Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi laka alhamdu wathana wa ilayka nashtaki wa narju rahmataka ya rab, anta almusta'an wa alayka tukulan, wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim wa ba'd. Nitumie fursa hii kwa amri ya Imam aliyeniomba nije nisalimie hapa walau kwa dakika chache. Nashukuru kwa kufika na kukutana na ndugu zangu katika imani. Niseme kama kusema, nitakuja kusema siku nyingine. Leo nimekuja kusalimia, lakini nisiwaache bure. Nichukue doti mbili niwaachie kama salamu zangu katika muda huu. Katika vitabu vyetu vya kimadrasa kuna kitabu kinaitwa Mabadiul Fiqhiyya. Sheikh Umar Ibn Abdul Jabbar, juzuu ya kwanza, kidogo tu kitabu, aliuliza suali, anasomesha watoto, mal Islamu. Swali lilikuwa hivi, mstari wa kwanza, juzuu ya kwanza, mal Islamu. Tusikilizane vizuri, katika salamu zangu nimekuja kuwasalimia.
Allah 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 Allah.
Uislamu ni nini? Majibu yaliyotoka, huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama lihidayati nnasi wa saadatihim. Underline, ndio salamu zangu. Alislamu dinun wa amalun, Uislamu ni dini, ni ibada, lakini lazima harakati ziwepo, lazima kazi ipigwe kisawasawa. Ukifunga mafuhumu yako ukaamini kwa kuswali kwako ushaumaliza Uislamu, kutoa kwako zaka ushamaliza Uislamu, kuhiji kwako na kufunga umemaliza Uislamu, bado bado. Dunia kwa mlipuko huu, Uislamu unazidi kuongezeka supporters wake. Nini baada ya wingi? Angalia, angalia kipindi hiki cha kazi, tumeswali la asri hapa mpaka kule. Nini baada ya hapo? Tunaposema Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amemleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii kwa sababu ya dini hiyo, lengo ni nini? Moja, lihidayati nnas, dini. Lihidayati nnasi, dini, kuwaongoza watu, kuwaongoza watu wakae katika mstari anaoridhia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mbili, wasaadatihim, na kutengeneza heshima yao. Unaposema heshima ili akhera, ndugu yangu katika imani, ukisema heshima ni duniani, vipi Waislamu tutaheshimika? Kazi hii kaja kuifanya Mtume Muhammad, katufundisha Uislamu na katufundisha vipi tunaweza tukajenga heshima, tukaheshimika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huu ndio Uislamu. Yakipatikana hayo mawili, nafunga maneno yangu kwenye aya nambari 55 Surati Nur. Nakwenda kuyafunga hapa maneno yangu. Aya nambari 55 Surati Nur.
Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Huu ndio Uislamu. Hatuwezi tukajinasibu kwamba sisi Waislamu alafu hatujui wapi tunakokwenda na ni kwa malengo gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya inasema 55 Surati Nur, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale walioamini kisawasawa katika ninyi, alafu haukuishia kwenye imani tu, waamilu salihat, hapa wakatenda yote yaliyo mazuri. Misunderstanding, kuna watu wanaelewa matendo mazuri ni kuswali na kufunga. Mungu katumia lugha kubwa, wataalamu wa sheria wana vipengele vyao katika sheria.
Ni kawaida,
Neno as-salihati hili ni jamu, ni plural.
kawaida.
Jamu hii imekuja na alif na lamu liifadati al-umumi. Aljamu walfardu almu'arrafani billami kalkafiri walinsani wa lafdhu man fi aqilin wa lafdhu ma fi ghairihi fi ghairihi wa lafdhu ayi fihima. Katika siyaqi al-umumi, katika masala ya sheria, unapoliona neno limekuja hivi as-salihat, Mungu kalileta katika sura hiyo, maana yake ni kila lililo zuri. Hivi ni kwenda kufanya kazi mina salihat, kwenda kulima mina salihat, kutembelea wagonjwa mina salihat, kutengeneza maendeleo mina salihat. Ni jambo ambalo halikufunga wala usije ukadhani wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, maana yake walioamini na kuswali tu. Never. Lazima twende mbele ndugu zangu katika imani. Uislamu aliotuachia Bwana Mtume Muhammad ndio huu.
Sallallahu
Baada ya kuasisi msikiti wa Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini kilifuata? Kuandaa mikakati ya uchumi kwa Waislamu. Leo Waislamu hatuwezi tukaendelea ikiwa kila tunapomaliza kuswali mtu ile salamu ya pili goti la kushoto kashanyanyua tayari kuondoka. Hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea. Hatuna mipango, na tukitokea kuanzisha mipango tunabomoa sisi wenyewe. Mipango hatuna, na ikitokea kuanzisha mipango waharibifu wake tunakuwa sisi wenyewe. Sasa Mungu amewaahidi walioamini sambamba na imani yao wakatenda yaliyo mazuri, kayaahidi mambo yafuatayo. Moja, la yastakhlifannahum fil ardi.
Allah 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 Allah.
Ahadi ya kwanza tena imekuja kwa lamu kasami na nuru taukidi, ni hakika, hakuna njia nyingine. Wallahi, kwa hakika kabisa, wakifuata taratibu, Mwenyezi Mungu atawasimika kuwa ndio viongozi katika dunia. La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, si ajabu kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliwakabidhi uongozi katika dunia hii wale waliopita kabla yetu. Waislamu waliheshimika, duali islamia zilitawala. Baadaye mambo yakaja yakabadilika. Jambo la pili, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Ahadi ya pili, atawahimarishia sawasawa dini yao ambayo mwenyewe Allah amewaridhia kwao kwamba Uislamu kuwa ndio dini, ataimarisha, hakuna wasiwasi. Leo Muislamu akisimama kuelezea maendeleo, kuna watu wanaogopa, hawajiamini. Ahadi ya tatu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Hizo ndio ahadi kuu tatu wamezitoa. Atawabadilishia baada ya kuishi kwa wasiwasi katika maisha yao ndani ya dini yao, itakuwa ni amani tu, hakuna wa kuwachezea Waislamu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Kuna masharti. Ndugu zangu katika imani, nimekuja kusalimia, nimesema ipo siku tutakuja kuzungumza biidhnillah.
Allah Allah Allah.
Sababu tunakuja sana Mwanza, lakini niwaombe, ni wakati sasa wa Waislamu kuamka. Sisi ambao tunapata bahati kutembea manchi ya watu tunaona, unafika mahala unawakuta watu madhehebu mpaka manne wamekutanyika pamoja, wanajadili maendeleo yao. Wa kullu mri'in minhum lahu madhhabun, kila mmoja na madhehebu yake, lakini kwenye maendeleo tunakutana pamoja. Sisi leo tunadhani madhehebu ndiyo dini. Hili nalo ni tatizo, hili nalo ni tatizo, kuhisi kwamba madhehebu ndiyo dini. Kumbe madhehebu ni wasila ya kufikia katika misingi anayoiridhia Mwenyezi Mungu, ni vyombo. Wewe unakwenda Dar es Salaam, umepanda Harris, yule kapanda Happy Nation, yule kapanda Najimunisa, lakini nyote mnakusudia mnaenda Dar es Salaam, ila kila mmoja ana chombo chake, mwingine kapanda ndege. Sasa ukiwa hujaelewa haya lazima unapotea. Waman akhtaa tariqa dhalla, siku zote mtu akikosea njia ya kule yaendako anapotea. Sasa Uislamu sasa tufikirie maendeleo katika nchi yetu. Hatu Waislamu hatuna jambo. Jana juzi niliongea mahala, Sheikh huyu alikuwepo, maneno magumu kidogo, lakini yavumilieni, na nina imani imamu na wengine wanayo video ile, na siachi kuisema. Askofu mmoja katika maaskofu wakubwa kabisa Tanzania anaongea kwa kinywa kipana kazi iliyofanywa na kanisa imemsomesha kumlea na kumwandaa Mwalimu Nyerere, imemsomesha kumwandaa na kumlea Mzee Mkapa, imemsomesha kumlea na kumwandaa Mzee Jakaya, mpaka wakaja wakamtaja Mheshimiwa Magufuli alikufa juzi. Kasema kwa kinywa kipana na akasema anashukuru walipokaa wamefanya kazi sawa sawa na wamelitumikia kanisa. Wana vyuo vikuu zaidi ya 20, wana mahospitali zaidi ya 20, ikiwemo hospitali yenu nyie wana Mwanza, Bugando ya Wakristo hiyo, kanisa Katoliki. Nyinyi mmelala mnagombania kutikisa kidole, tutikise tusitikise. Wenzenu wako kwenye maendeleo, washahama huko, wewe unahangaika na kutikisa kidole. Kuna mtu utamwambia maneno haya hatokuelewa. Sammin kalbaka liakulaka, Waarabu wanasema mtie njaa mbwa wako, mnenepeshe mbwa wako ili apate kukutafuna. Wajai kalbaka liyutiaka, lakini mtie njaa mbwa wako atakutii, hata ukienda msalani naye anakuja kulinda. Na sisi tutakuwa vibaraka ila kiyami saa tusipoamka. Hatuna hospitali, hatuna chuo kikuu, hatuna chochote. Redio yetu ya mashaka hapo wapi nyuma, hapo wapi Shinyanga haifiki.
Shinyanga mbali.
Ni mnasema mna redio, TV yenu ya jua kali ikifika mawingu haieleweki.
Allahu Akbar.
Yenu mnakwenda kusemea wapi? Niliwaambia mmoja katika wazee wanaharakati, Mzee Riko, alipata matatizo ya macho, alikwenda kutibiwa KCMC, hospitali ya nani? Aliporudi akumaliza mwezi kawa kipofu kabisa. Nyinyi hamfuatilii, mko katika ulimwengu mwingine, simu kubwa haramu, TV haramu, mnaishi dunia gani? Sasa ndugu zangu katika imani, wazee wangu na vijana wenzangu, ni wakati sasa wa kusomeshana dini kisawasawa na kuungana Waislamu makhtilafi madhahibina, kuhakikisha tunakuwa na maendeleo yetu. TV ambayo sasa hivi inawika hapa Mwanza na kwetu Dar es Salaam tunaipata vizuri kabisa, Mahasin TV.
Allah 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 Allah.
Kama tungekuwa tunajua maana halisi ya maendeleo, Waislamu walitakiwa waongeze nguvu kuichangia ili izidi kupanuka TV ile,
Takbir.
si kuleta majungu tena, kuuliza ya nani, hiyo sio yetu, sio yenu, we nani? Unasema sio yetu, we nani? Ili iwe sio yako, we nani?
Kuna redio moja ile nini inaitwa Ikra, si redio gani?
Ikra imani.
Ikra si hizo za hapa Mwanza nazungumzia.
Ikra, Ikra.
Ikra hapa Mwanza ilitosha kupambana, inyanyuke, watu washirikiane, ndio mwanzo wa maendeleo. Tukiuliza hata nyumba ya wakfu hatuna. Wakija wageni tuhangaike kwenda kulipa. Hatuna hata nyumba ya wakfu Waislamu Mwanza.
No.
Tunakwenda tunatoboaje kwa lugha za vijana? Tuwezi kutoboa. Tutaendelea kuwa vibaraka wa watu. Imamu Shafi anasema naibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju dha zamana bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana.
Ya Allah, ya Allah. Oh, ya Allah.
Tumekuwa mahodari wa kushambulia zama zetu. Zama hizi zimeharibika, zama hizi zimeharibika pasina kosa lolote. Zama hazina makosa zaidi ya sisi ndio waharibifu. Zama nyakati ni zile zile.
Allahu Akbar.
Allahumma salli wa sallam. Zama nyakati ndio zile zile. Kilichobadilika ni nini? Sisi watu ndio tatizo. Waislamu tunasali sana, mahodari, lakini tunaongoza kwa majungu. Tunaharibiana wenyewe kwa wenyewe. Wanahju dha zamana bighairi dhambi, tumekuwa mahodari wa kushambulia hizi nyakati pasina kosa la aina yoyote. Walau nataka zamanu lana hajana, Mwenyezi Mungu angeutunukia huu muda nao ukaweza kuongea, ungejibu mashambulizi. Angalia, akafanya kitu tashbihu dhimni, watu wa balagha wanasema walaisa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin, huwezi ukamuona mbwa mwitu anamla mwenziwe, lakini wayakulu ba'duna ba'dan ayana, sisi wenyewe kwa wenyewe twalana dhahiri shahiri.
Allahu Akbar.
Sasa ujumbe wangu mimi nimekuja nao kwa ndugu zangu katika imani, imefika wakati tujue tuendako. Mwenye mke ni mimi, mwenye mke ni wewe, mwenye mke ni wewe, na utupo wengine tuna wake zaidi ya wawili watatu.
Ya.
Wakifika wakati wa ujauzito, wana matatizo katika mifuko ya uzazi, wanakwenda kupekuliwa na akina nani? Mwanamume anamweka mkeo vile anavyotaka yeye, nyanyua mguu kidogo, hana nguo wakati ule. Wewe umekaa nje na tasbihi yako, la ilaha illallah. Mkeo anageuzwa geuzwa ndani. Waislamu hatuumii nafsi. Kwa nini hatuandai watu wakasoma, tukawa na hospitali zetu? Muislamu mkewe anakwenda kujifungua na matatizo, anakwenda daktari mwanamama, na pengine wapo madaktari wanamume wala hawawezi wakashauri hilo kwa Waislamu. Yeye anaona raha likibadilishwa ile, ataona wapi miili ya wanawake za watu. Yeye mwenyewe hodari anavuta pazia ya kijani turi, baba tusubiri nje. Haya, nyanyua kidogo miguu, nyanyua na huu, kaa kwa hivi kidogo, fanya hivi kidogo, anamgeuza geuza, anamgeuza geuza, mara katumkiza mkono, mara vidole viwili kwanza kidogo anasikilizia, mara kabana jicho, mara anafanya hivi. Wewe umekaa nje na shetani ana kazi yake. Shetani anaweza akaenda akamjaa yule daktari, baada ya pale akaomba namba simu, na mwanzoni anaanza taratibu kuulizia hali unaendeleaje. Waswahili wanasema habari gani ndio mwanzo wa kujuana. Ndoa zetu zinaharibika. Hatusemi tusiende huko, tunachoshindwa sisi nini? 80% ya Tanzania hakuna 80% hospitali za Wakristo zipo Tanzania. Kwenye asilimia 80 ya mikoa ya Tanzania kuna hospitali za Wakristo. Sie zetu zipo wapi? Huyu Ibadhi, huyu Ansar Sunna, huyu Msalafi, huyu sijui nani, huyu sijui nani, kila mmoja anakaa upande wake, yale yale ya Wakristo ndio ametukuta sisi, aliyosema Mwenyezi Mungu, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linaona wao ndio wenyewe.
Sorry.
Tunapitwa na majambo. Waislamu, umefika wakati na kuombeni, Allahumma fashhad, Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi wangu, nimewaambieni hata nikifa kesho, Mungu atakuwa shahidi wangu.
Allah, Allah, Allah.
Sina maslahi binafsi katika haya, Sina maslahi binafsi katika haya, lakini inaumiza tena, inaumiza tena, inaumiza. Leo hii Mwanza tukisema Waislamu wako 200,000 tu Mwanza nzima, kila wiki Muislamu atoe shilingi 2,000 kila wiki. Hao 200,000 mara mwezi ni kiasi gani? Nyie mliokwenda shule, mwezi kila Muislamu hao 200,000 atoe shilingi 2,000. Wale wenye uwezo wa kutoa kila wiki 10,000 watatoa, wenye uwezo kila wiki kutoa 5,000 watatoa. Baada ya miaka miwili sisi tuko wapi?
Kwa wiki milioni 400.
Anasema kwa tukiwa 200,000 kwa wiki tunapata milioni 400.
Milioni 400. Takbir.
Milioni 400 fanya mara 4, maana yake mwezi mmoja huo. 400 mara 4, 16 hiyo sio?
Bilioni 1.
Bilioni 1.6 ndani ya mwezi huu. Alafu mnaangalia Waislamu tunaonewa. Anakuoneni nani? Nyinyi mnajionea wenyewe, wala hamjui mnachokifanya. 1.6 B per month. Tuko wapi? Mwaka mmoja sasa nenda. Yaani hiyo 1.6 nenda mara 12, mwaka mmoja tuna kiasi gani? Hii si hesabu ya kawaida tu ya muuza vitumbua hii. Niwaombe Waislamu, viongozi na shekhe kana maimamu, mkusudie A, tunajikomboa Waislamu, lakini B, tunaitumikia na sisi nchi yetu. Leo Wakristo wanatamba, wanatutibia mpaka sisi, nyinyi mnawafanyia nini? Ukiwauliza kwenye Tanzania Waislamu watakwambia tumechangia uhuru tu, imezidi na ujenzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kile. Mimi ninalo gazeti lile la watu wa kwanza waliochangia ujenzi wa chuo kikuu. Nalo gazeti mpaka kesho kutwa. Gazeti la Mwafrika, Mwana Afrika, nilipewa na mzee mmoja kumbukumbu nalo. Waliotoa hela nyingi walikuwa ni Waislamu watatu, akiongozwa na mzee Aziz bin Ali, ndio walitoa shilingi 150. Mzee Nyerere alitoa shilingi 100. Mimi nalo ile orodha nzima. Inajengwa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Do.
Tunaweza Waislamu, tunaweza. Tuache kugombana gombana na waliokosa Waislamu, waacheni wafanye yao, na sisi na tufanye ya kwetu. Tuache kutukanana, tushikamane. Mwenyezi Mungu ameahidi tukiwa waumini wa kweli tukatenda ya sawa sawa, Mungu anaahidi sisi atafanyaje? Atatupa utawala wa dunia, wa nchi, wa dunia, tutaiongoza dunia. Nilikuwa namwambia shekhe huyu leo na rafiki yangu ambaye ni Al-Aminul Am wa taasisi ya Muhammadia pale Indonesia, yeye ndio mwenyekiti na mudiri wa taasisi ile, profesa huyu. Wao taasisi yao ni ndogo tu, lakini wana vyuo vikuu 156. Sio madrasa, vyuo vikuu, na kila chuo kikuu kimoja hakifikii cha vyetu sisi hata nusu yake haifikii. Hivi yote ni Baitul Khala ya Tanzania, vyote wana hospitali zaidi ya 200 wale. Ya mie na wewe unaenda kugombania yatima. Yaani ugomvi wenyewe unakwenda kwenye yatima. Kwa nini wewe unafuga ndevu? Wewe kwa nini ufugi ndevu? Wewe hivi vitu hivi shekhe vya kusomesha tu darasani, mtu anaingia mwenyewe taratibu tu. Ukimpa mtu faida na fadhila ya kuwa na ndevu, basi mwenyewe mtu ataelewa. Wala sio vitu vya kutukanana, kukashifiana, sijui nini. Tunahitaji sasa maendeleo. Tulishatoka kule kwenye maendeleo binafsi. Inna maslahata al-amma tuqaddimu ala almaslahati al-khassa. Maslahi ya wengi yapewe kipaumbele kulikoni maslahi binafsi. Naombeni mliokuwepo hapa nyinyi, tuwe mabalozi sasa. Na mimi ipo siku nitakuja kwa ajili ya hilo.
Inshallah.
Ipo siku nitakuja kwa ajili ya hilo.
Inshallah.
Tunahitaji tusonge mbele kwa umoja wetu. Jambo likianzishwa na Ansaru Sunna, wewe sio kama Ansari, kama ni jambo la kimaendeleo lazima tuunge mkono.
Takbir.
Usiseme mimi sio Ansari, wale Ansari nani? Waislamu wakilianzisha jambo la kimaendeleo sote tuunge mkono, na wengine kama ni Waislamu wakianzisha jambo sote tuunge mkono. Ifike wakati tujue nini sasa tunafanya. Huu mfano mdogo tumepiga mahesabu hapa ya haraka haraka, brother ananiambia mwezi mmoja kama tuko 200,000 shehe, hebu niambie hivi Mwanza hii Waislamu ni 200,000 tu 100,000?
Laki moja.
Tuko wengi.
Tuseme wengine ndio hawataki hao. Ni mfumo tu ukiweka. Inshallah Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu aturekebishe nyoyo zetu, atutengenezee mapenzi katika maisha yetu, tufikirie vizuri dini yetu, lakini pia na dunia yetu.
Amin. Amin. Amin.
Manake hapa mahala watu wengi wanapasahau. Nilisema siku moja, mtaniwia radhi kama mtu watu wa tablighi, mniwie radhi kidogo. Nilisema mahala fulani mtu anatoka anakwenda tablighi, wanasema nini? Wanatoka fi sabilillah, anatoka miezi miwili anaacha nyumbani kwake 20,000, alafu anasema inshallah Mungu ataleta. Mwezi mzima, miezi miwili unaacha nyumbani 20,000, Mungu ataleta. Kuna mtu alileta kweli, Mungu akakuta mimba nyumbani. Anauliza kama Mungu kaleta? Shekhe, kuna atawakulu watawakulu. Ukisoma katika somo la akida kuna atawakulu watawakulu, kuna kumtegemea Mungu na kumtegea Mungu. Kumtegemea Mungu ma'al akhdhi bil asbab, lazima uchukue vyanzo. Huwezi kumwambia Mungu nipe mtoto mke una unataka kushika mimba wewe. Unaomba mtoto wakati huo una mke nyumbani. Sasa usitoke fi sabilillah unaacha 20,000 miezi miwili uko Zambia, Mungu ataleta. Dunia hii ya leo sio aliyoiacha Mtume, na Mtume mwenyewe kashasema zama zake na hizi tofauti, na wala usijidanganye, mbona wale waliweza, wale sio wewe.
Allah Allah Allah.
Mtume alichosema khairul quruni qarni, alafu akatumia neno thumma, akusema wa, kasema thumma. Kwa lugha nzuri kwa sisi watu wa pwani afadhali kidogo. Mnalijua tui la nazi, mnalijua eh?
Ehe.
Ukikamua mara ya kwanza linatoka tui zito, kamua mara ya pili zito kidogo, ukienda natoka maji tu, tui limeisha. Kwa hiyo kadri zama zinavyokwenda ile imani inashuka. Zamani watu wageni, mtu alikuwa anaenda kulia kwa Mtume, mwezi umeisha, Mtume sijapokea mgeni. Sasa hivi mtu akijiwa na mgeni siku ya nne anauliza, kwani mjomba unaondoka lini? Siku nne anauliza, mjomba bado upo kwani? Wale walikuwa wanawataka wageni. Sasa ili uone sisi ndio wale, kwa lazima tufanyaje? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka dunia.
Min dunia.
Dunia, usiishi zama sio zako. Watu wa adabu wanasema waman asha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake anakufa kifo kibaya. Upo zama karne hii, karne ya 21, wewe unaishi maisha ya karne ya 7.
Lo.
Simu ya kufuta hela unazo ununui, hii bidai, utakufa vibaya. TV utaki, redio utaki, Mtume akutumia redio. Waman asha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake atakufa vibaya. Sisi Waislamu na mambo ya vidonge wapi na wapi? Sisi mipera, watu walitibiana kwa dua. Shekhe, kuna dua na dawa, usichanganye hapo. Dua kitu kingine, dawa na mfano wake kitambi na kitumbo ni vitu viwili tofauti, lakini kama maneno yanafanana, kuna kitambi na kuna kitumbo.
Eh.
Mwenye hela anakuwa na kitambi, asiyekuwa na hela anakuwa na kitumbo. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aturekebishe, atutengeneze, mambo yapate kwenda sawa sawa, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Siku nyingine tutakuja kuzungumza hadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.